Ni ma superstar kwenye mziki wapya ama ni wale ambao watarudi tena mtaani kuendelea na maisha yao?
Unajua mziki bana ni zaidi ya kipaji cha kuimba tu, eh? Kwa hiyo siku zote tunaona hata wanamziki wenye vipaji wengi sana huko huko, lakini huoni wakifanya vizuri katika kujinyanyua katika ile game nzima ya mziki. Inahitaji extra. Unajua unahitaji kipaji mpaka kufika hapa. Ili kutoboa zaidi kwenda kule, that is nothing compared to ukiwa na kipaji tu. Yani kuna mambo mengine, yani udambu udambu nini, ngata paka, yani kuna mambo
Gata paka.
mambo mengi, yani mziki una mambo mengi kusema kweli. Ndio hizo features zenyewe.
Baba akukane kidogo.
Ah, ndio hivyo, utafanyaje? Unakandwa nini, eh? Unalala kidogo ndio chapa chapa madamu nini, yani mambo mengi. Sishawishi, lakini nasema mziki una mambo mengi.
Safi, nikurudi kwako kuonyesha biriani, tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Ikoje ile na yenyewe ili kwa mtu ambaye anatupenda kusupport, anajua anamsupport Idris ama ni Idris Kaladili tena awe balozi.
Jikoni ni brand mpya ambayo tumeanzisha, ni ya restaurant, ni restaurant ambayo itakuwa ni online delivery tu peke yake. Nikisema online namaanisha pia hata kwenye kupiga simu hiyo pia ni naweza nahesabia kama mtandaoni. Yes. Kwa hiyo kwa leo siku ya Ijumaa ndio siku tulioanza na biriani, alafu Jumatatu itakuwa kuna ratiba ya kitu kingine. Kwa hiyo kutakuwa kuna menu ya siku moja. Kwa unaweza kukuta labda Jumatatu ikawa labda ni chapati na marage au kwa kuna nini na nini na nini. Kwa hiyo kutakuwa kunabadilika hivyo kila siku. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunatoa menu, alafu watu wanaweka oda zao kulingana na ile menu ambayo iliwekwa pale. Yes.
Wewe ndo mmiliki mwenyewe.
Naam, niko na partners.
Safi. Wakati
Karibia biashara zetu zote tuna watu wengi yani ambao wapo. Ni timu kubwa kwa kifupi yani. Ninaposema partners namaanisha hata wale wafanyakazi wa chini wote nini wapo, yes, ni timu kubwa. Yeah.
hiyo kwenye partners, wakati unafanya interview na Salama ulifunguka vitu vingi. Kwa mtu aliyetazama huenda alikuonea huruma sana. Umewezaje kuamini watu tena? Kwa sababu uliamini watu wakakuingia wakashiriki kukufilisisha zile hela ambazo ulishinda. Sasa
Sasa hivi hauingii kichwa kichwa sasa hivi. Unasimama vizuri na kuna timu nzima, kuna lawyers, kuna watu wanafanya kazi nyingi. Yaani kuna kila mmoja na draft. Huwezi ukafanya kazi mwenyewe, hamna mtu anaweza kufanikiwa mwenyewe siku zote. Katika kuchagua partners wako, that's how unaweza uka succeed vizuri katika maisha. Kwa I think this time nimeweza kuchagua watu wazuri wa kuweza kufanya kazi nao.
sawa, haitakuja kuwa na jiko lake maalum bana, jiko letu chimbo lake lile pale, mwe mnakuja kula hapa hapa.
Inshallah, ndo lengo. Ndo lengo. Yeah.
Na wajiandaa kina Shilole wakina nani.
Mimi simuandai mtu. Mimi simuandai mtu. Kama Mkuria, hamna kumwandaa mtu.
Mule mule. Mpishi ni wewe ama ni kuna mtu mpishi?
Unapiga tu. Kuna watu wengi wapishi. Kuna wapishi, lakini kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Munira, huyo ni mmoja ndo the head chef. Anaitwa Munira, nadhani nitakuja kuwatambulisha baadaye because everybody needs the platform ya kuweza kufanya makubwa zaidi katika hii industry. Kwa hiyo ndio the head chef. Mimi najua kupika, lakini siwezi nikagaranti kwamba nitakuwepo kila siku jikoni, lakini mjue nitakuwepo jikoni kuweza kuhakikisha ninaonja na ninakula kila kitu kabla nyie kija.
Vyakula vitano ambavyo Idris ni mtaalamu wa kuvipika ni kipi na kipi?
Biriani of course, najua kupika chapati, najua kupika sana. Mi kitu ambacho siwezi kupika labda ni baking tu, labda hivyo vitu keki keki nini ndio siwezi kupika. Bas. Yeah.
Husband material.
Sijui mi naoa ili nifikie watu bana.
Bana, asante sana, baadaye.
Asante sana mzee.
Ni Idris Sultani, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na yeye. Tumeona anatupostia gari mpya Ndinga V8 mpya kali kabisa. Amegusia lakini hakutaka kwenda direct ama ni yake ama ni vipi, lakini amegusia swala la jikoni ambao ni project yake mpya ambayo ameianzisha hivi karibuni, akiwa inahusisha masuala ya upishi tofauti tofauti, alafu anauza online. Naitwa Vidox, asante sana kwa kutazama. Niko na timu kubwa, Edwin Katunzi pamoja na Mudi.